Salimu katika jina la Yesu Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Basi moderator wetu, viongozi wa kanisa wote, jina langu ni Dr. Peter Mbae, MCA wa Kabati. Na mimi pia naomba kiti ya bunge katika Subukia constituency mwaka huu unaokuja na tikiti ya UDA. Sasa tuko hapa kwa sababu ya mchungaji. Mimi nakumbuka tulikutana na Reverend, nilikuwa nimeenda kumuomba mawaidha. Tukakutana kwa garage na ile gari nyingine alikuwa na kadogo kazee sana. Kulikuwa na makanika watatu chini. 3. So nikaenda nikamwambia mchungaji uko wapi? Nilikuwa bunge. Nikamwambia bwana, hata kama uko town, wacha nikuone haraka haraka ndio niende niingie nirudi bunge. Nikasema mhubiri, hii ndio namna hii, uko namna hii. Sasa kwa Kabazi mahali nimekuwa mimi huwa na support viongozi wa makanisa sana. Kutoka 2013 tumenunua magari kama 15 ya viongozi wa makanisa. Nikamwambia hapana, man of God, mimi naona umefika ile kazi umefanyia Mungu, tuamini Mungu na wewe. Lakini kamati ya chairman wa Idaka walikuwa wameketi. Ile mambo mengine ilikuwa imeendelea gari, so tukapatana. Mnakumbuka nikikuja kwa kanisa na nikamwambia nitakuja tarehe 8. Ndio mimi nimefika kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mimi ningependa niseme niko na wageni na niko na wageni sampuli mbili. Na kwa sababu wako hapa wengine, nitambulisha kwamba nimetumwa na MCAs wenzangu. Nilienda kwa kila MCA ambaye ni wa PCA, nikamwambia hapa si siasa, hapa ni mchungaji na gari, lete pesa. Wakalia mchungaji, wakasema hata mimi niko na harambee nne, na ni ukweli. Kila MCA can tell you hapa, hata wenye wametoka, kila mtu ako na shughuli 4 5, Saturday na Sunday. Nikamwambia sasa hiyo mambo yako wako, lete pesa tupelekee mchungaji. Category 2 niko na MCAs ambao tunakuwa na wao. Najua mtu anaombaga pesa mahali wanakuaga. Kategoria ya kwanza bunge. Kategoria ya pili wale tunakuwa nao kutoka Mount Kenya. Kuna mwingine hapa ambaye ametoka Rurii, ule amekuwa MCA juzi wa Rurii, ako hapa Muraya. Tuko na MCA wa kutoka Ol Kalou, ako hapa Mukira Ken. Tuko na MCA kutoka Shinga Nyeri, ametoka all the way, ako hapa. Kuna mwingine kutoka Rishao, ako hapa Gathongo. Na wote tunakuwa kikundi inaitwa Mount Kenya Caucus ambao wanaunga mkono Deputy President Ruto katika UDA. Wote tuko hapa na watatusalimia wakitupatia pesa yao. Kwa hivyo ndio nianze, nitasoma tu wale ambao wameweza kutusupport kutoka eneo la bunge ya Nakuru ndio tuweze kwenda kwa haraka. Reverend, hawa the reason why niko na hii karatasi, mimi yangu nitafanya tofauti. Mimi sikutumwa nikuje niseme ni mchango yangu, ati niweke yangu nimetoa. Mimi nitasoma wote alafu nikupatie Reverend waombe, because hawa hawataki makofi. Wako mbali hawezi sikia makofi yenu, lakini Reverend hawa utawaombea